Utamwambiaje mwenzako analiwa mwanamme yule? Analiwaje? Analipwa mshahara mkubwa, lakini akaja na huku napo akataka sifa. Kiki za kijinga zile hazifai. Kwa hiyo tuachane naye, tumwache na tabia yake ilivyo huyo, tuachane naye, tuongelee soka.
Sawa, tuma salamu sasa kwa Singida Black Stars ambayo pia anasemekana na watani zenu ni mapacha wale, kama baba mmoja na mama mmoja.
Yule tunamwita shangazi ya mtu. Sie tunakwenda tunaenda tena na yule kumfanyia ubaya ubwela.
Ba Ubwela.
Lazima tukamfanyia ubaya ubwela, turudi na pointi. Hatuwezi kuchukua ubingwa bila kuwafunga wote hao. Kwa sababu mzunguko wa pili utakuwa mtamu zaidi. Mzunguko wa pili utakuwa mtamu zaidi. Kwa hiyo ili tuchukue ubingwa lazima tukapige, na kila tukipiga tunakaa kileleni. Kila tukipiga tunakaa kileleni. Si umeona leo tuko kileleni? Kwa hiyo kila tukipiga, kwa hiyo lazima kila tunapokwenda mwingine anafanyiwa ubaya ubwela, ule ubaya ubwela unakuwa unamuumiza. Kama hawa wametoka wameumia, ujue. Saa hizi wanakaa wanalaumiana, si walipaki hapa basi lao karibuni nusu saa wanazozana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo ina maana sie mtu lazima ubaya ubwela ukimfikia aumie sana. Ukimfunga mtu alafu akiumia we unafarijika.
Wanasema wachezaji wa leo, mechi ya leo wachezaji hawaumii sana kwa sababu gani? Kama vile kamchongo, kwa sababu ukija kuangalia sababu za kocha akamuingiza Boko, walijua Boko na Simba ni marafiki, kwa sababu Boko muda anapasha anapiga makofi kuna mashabiki wa Simba. Kwa moja kwa moja kuna hapa hawezi kuwadhuru Simba hata kidogo. Kwa hiyo mashabiki wachezaji ni kama vile hawaumii, labda nao umia upande wa pili.
Sasa wewe na mashabiki labda niwaambie, hakuna mtu mbaya yule aliocheza kwako alafu ukamuondoa kusema mpira basi, alafu yeye akajiona sio basi, anaendelea akikutana na wewe anakunyuka. Leo hujamuona Ndemla anataka kupiga watu, hujamuona Dilunga anataka kupiga watu, Kichuya hakutaka kupiga watu.
Waliachwa wote hao.
Sasa hao si wote walikuwa wale ndo wanapambana kuhakikisha kujithibitishia kwamba sisi bado mpira tunao, tulivyoachwa mmetuonea. Kwa hiyo wewe huwezi kusema Boko nini nini nini, Boko wa balaa, si umeona? Sema kule nyuma ndo kama unavyojua kule.
Kutoa eluko.
Na pale katikati kama unavyojua mpira, yani timu yoyote ukicheza na Simba lazima mpira tuwe nao sisi. Wewe unatakiwa ukimbie kimbie tu, ukipata ucheze counter attack umemaliza. Lakini mpira sisi tunakuforce. Alafu wewe unasema kocha, afu kocha wanamlaumu. Yani mpira tunao sisi, sisi ndio tunacheza tunakufuata wewe. Kwa hiyo hayo ndio mpira ambayo wana Simba tunautaka sisi.
Basi Mzaramo, nikushukuru sana.
Mzaramo moja la mwisho. Tunaona dakika 90 bwana. Goli kama limeanza kuzua utata huko. Watu wanazungumza goli la mwisho la Charles Ahoua mkwaju wa penalty, kama kuna baadhi ya watu wanakuambia kama mazingira kubalia nayo, yani ni kama sio penalty, kama mbeleko imehusika hivi katika mchezo leo.
Yule aloshika yeye mwenyewe mkono wake umeuona alivyoutoa mbio mbio. Yeye mwenyewe kautoa mbio mbio. Ina maana wasije wanakataga hata penati zozote wanakataa. Kwa hiyo wao wasiotaka sio hiyo penati. Wao wasiotaka Simba isishinde. Sasa Simba inashinda. Wao wala hawana haja na hiyo penati. Wanachotaka Simba asishinde. Kwa hiyo Simba anashinda sasa. Kwa hiyo sio hiyo penati. Hiyo penati ukiangalia unasema halali. Ndio maana hata tulimfunga nani 2-1 ya penati walisema hayo hayo. Oh, bila penati Simba ashindi. Sasa penati ni moja ipo kwenye mchezo. Na ili upate penati lazima umsogelee mpinzani wako, umpe pressure kubwa, lazima utapata penati kama atakapocheza vibaya. Kwa hiyo ndio unaona.
Unazidi kujikita kileleni sasa, alama 4 sasa unamwacha mtani wako Young Africans msimu huu unavyoitazama kwa wanasimba. Nadhani huu ndio ulikuwa msimu wa mafanikio au ule ubaya ubwela ndio unakutumia mwaka huu.
Tumesajili vizuri, tuna wachezaji wazuri, timu ipo kwenye utaratibu mzuri, ndio maana tunafika huko. Kama unavyoona hawa mechi hizi mbili wamecheza tu na baadhi ya timu ziko chini, alafu timu yani ukiwa unacheza na timu ambazo unazizamini matokeo yake utaona vile, alafu wanajiamaisha kwamba wamerudi, lakini bado ana kimbembe. Mwache amalize hiyo ya Dodoma, kutoka hapo Dodoma kwenda huko sasa. Inakuja sasa hivi atasema yeye mechi tatu anapangiwa mechi tatu rotation, wao wataanza kulalamika sasa hivi. Na sisi ndio tunachosubiria. Simba tunacheza, tumetoka Bukoba tumerudi hapa, tunatoka hapa tunaenda Singida, wala hatulalamiki. Lakini wao sasa walishaanza nyuma na wataendelea kulalamika, hii haujui. Na sasa hivi wamecheza sana nyumbani, wakishaanza sasa masika inanyesha, wanaenda Kandahari, wanaenda Kandahari, utasikia Karia hafai kwa rais wa TFF, sijui Mgoi hafai, sijui nani, watamtukana kila mtu.
Ya ugenini.
Hivi dirisha dogo mtaki kuongeza yoyote? Dirisha dogo hili la usajili mtaki kuongeza sehemu au marekebisho ambayo unaona ndani ya Simba yako?
Kwa nini tunarekebisha? We vuta subira, usitake nikupe kabisa. We subiria, utaona watu wanakuja pale. Kuna watu wa mpira, kuna watu wa mpira wanakuja wengine kuongezea kikosi chetu.
Naona Simba kama unaweza kuimba.
Kuna watu wanakuja, kwa wale waliovaa koti kidogo, baadhi wawili watatu wanaweza kubomoa, alafu hiyo
Kwa kuna wengine watapisha kimataifa au?
kidogo kidogo sana.
Naona mnapoimba sana Joshua
Kaka Mzaramo.
Kidogo sana. Kitu ambacho utamwambiaje mwenzako analiwa mwanamume yule?
Haya.
Analiwaje? Analipwa mshahara mkubwa, lakini akaja na huku napo akataka sifa. Kiki za kijinga zile hazifai. Kwa hiyo tuachane naye, tumwache na tabia yake ilivyo huyo, tuachane naye, tuongelee soka.
Sawa, tuma salamu sasa kwa Singida Black Stars ambayo pia inasemekana na watani zenu ni mapacha wale, kama baba mmoja na mama mmoja.
Sijui namdakia hapo hapo.
Yule tunamwita shangazi ya mtu. Sie tunakwenda tunaenda tena na yule kumfanyia ubaya ubwela.
Ba Ubwela.
Lazima tukamfanyia ubaya ubwela, turudi na pointi. Hatuwezi kuchukua ubingwa bila ya kuwafunga wote hao. Kwa sababu mzunguko wa pili utakuwa mtamu zaidi. Mzunguko wa pili utakuwa mtamu zaidi. Kwa hiyo ili tuchukue ubingwa lazima tukapige, na kila tukipiga tunakaa kileleni. Kila tukipiga tunakaa kileleni.
Niacheni niulize maswali mawili.
Si umeona leo tuko kileleni?
Kata kitu.
Kwa hiyo kila tukipiga, kwa hiyo lazima kila tunapokwenda mwingine anafanyiwa ubaya ubwela, ule ubaya ubwela unakuwa unamuumiza. Kama hawa wametoka wameumia huko. Saa hizi wanakaa wanalaumiana, si walipaki hapa basi lao karibuni nusu saa wanazozana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo ina maana sie mtu lazima ubaya ubwela ukimfikia aumie sana. Ukimfunga mtu alafu akiumia we unafarijika.
Wanasema wachezaji wa leo, mechi ya leo wachezaji hawaumii sana kwa sababu gani? Kama vile kamchongo, kwa sababu ukija kuangalia sababu za kocha akamuingiza Boko, walijua Boko na Simba ni marafiki, kwa sababu Boko muda anapasha anapiga makofi kuna mashabiki wa Simba. Kwa moja kwa moja wana hapa hawezi kuwadhuru Simba hata kidogo. Kwa hiyo mashabiki wachezaji ni kama vile hawaumii, labda nao umia upande wa pili.
Sasa wewe na mashabiki, labda niwaambie, hakuna mtu mbaya yule aliocheza kwako alafu ukamuondoa kusema mpira basi, alafu yeye akajiona sio basi, anaendelea akikutana na wewe anakunyuka. Leo hujamuona Ndemla anataka kupiga watu, hujamuona Dirunga anataka kupiga watu, Kichuya hakutaka kupiga watu.
Waliachwa wote hao.
Sasa hao si wote walikuwa wale ndo wanapambana kuhakikisha kujithibitishia kwamba sisi bado mpira tunao, tulivyoachwa mmetuonea. Kwa hiyo wewe huwezi kusema Boko nini nini nini, Boko wa balaa, si umeona? Sema kule nyuma ndo kama unavyojua wewe.
Toa eluko.
Na pale katikati kama unavyojua mpira, yani timu yoyote ukicheza na Simba lazima mpira tuwe nao sisi. Wewe unatakiwa ukimbie kimbie tu, ukipata ucheze counter attack umemaliza. Lakini mpira sisi tunakuforce. Alafu wewe unasema kocha afu kocha wanamlaumu. Yani mpira tunao sisi, sisi ndio tunacheza tunakufuata wewe. Kwa hiyo hayo ndo mpira ambayo wana Simba tunautaka sisi.
Basi Mzaramo nikushukuru sana.
Mzaramo mmoja la mwisho. Bwana, dakika 90 bwana. Goli kama limeanza kuzua utata huko. Watu wanazungumza goli la mwisho la Charles Ahoua mkwaju wa penalty, kama kuna baadhi ya watu wanakuambia kama mazingira hakubaliana nayo, yani kama sio penalty, kama mbeleko imehusika hivi katika mchezo wa leo.
Yule aloshika yeye mwenyewe mkono wake umeuona.